Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Raylisha Online TV? Naamini uko poa, na kama hauko poa pia tumwombe Mwenyezi Mungu uweze kuwa poa, kwa sababu imani kubwa ya yeyote anayekutakia mema ni kukuombea uwe sawa. Mimi mda wako karibu, mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Check na mimi on Instagram @KevinNovat, unaweza ukashare na mimi vitu vingi pia pale DM, nitakujibu na itakuwa fresh pia. Karibu sana kwenye Raylisha Online, na nikwambie kwamba na kusogezea story ambazo zimechukua nafasi na kumake headlines kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia ikiwa katika sehemu mbalimbali, lakini pia sisi tunakuletea kwa kina zaidi uchambuzi wa maana popote huwezi ukapata zaidi ya hapa. Karibu subscribe, lakini pia bonyeza kikengele kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata story on time na notification kukufikia pale ambako unapatikana. Hii ni story ya simanzi kidogo ambako mfanyabiashara wa matairi eneo la Temeke Chang'ombe jijini Dar es Salaam Musa Kalavya anashikiliwa na jeshi la polisi akiwa hoi hospitali ya Temeke baada ya kudaiwa kumuua mkewe Claudia Mengere kwa kumchoma na bisibisi kichwani na ubavuni kisha naye kujijeruhi kwa kifaa hicho. Taarifa Raylisha Online na undani wa taarifa hii ambako kichocheo cha mauaji kinatajwa kuwa ni wivu wa mapenzi ambao katika siku za hivi karibuni umegeuka kuwa janga la wapenzi wengi. Chanzo cha habari kilidai kuwa awali wawili hao waliishi raha mustarehe, lakini mambo ya kimaisha yalipoyumba, viashiria vya kutoelewana vilianza kujitokeza. Ananukuliwa, chanzo cha habari hii kinanukuliwa kikisema hivi: Machi mwaka huu mume alimshauri mkewe waende Tunduma mkoani Songwe alikozaliwa wakajipange upya na maisha. Mwaka wa hasara ni wa hasara tu. Mwaka wa hasara ni hasara. Wakiwa Tunduma, inadaiwa mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi baada ya mwanaume huyo kufunga duka ambalo baadaye wezi walivunja usiku na kuiba kila kitu, jambo linalodaiwa kumpoteza mwanaume huyo kimwelekeo mzima. Kutokana na balaa hilo, mwanamke alimshauri mumewe arejee Dar es Salaam akiamini kuwa angepata walau kazi ndogo ndogo za kumpatia kipato cha kuweza kujikimu kimaisha na watoto, wakati mumewe akiendelea kutafakari maisha huko Tunduma. Mungu alikuwa nyuma ya Claudia. Ombi lake mumewe lilikubalika. Alipofika Dar es Salaam alitafuta kibarua kwenye kampuni moja, jina la kampuni limewekwa kapuni kidogo. Akapata na kuanza kuendesha maisha yake huku mumewe naye akichakarika kivyake huko Tunduma. Maisha yakiwa yanaendelea hivyo hivyo, imedaiwa mumewe alianza kufanya upelelezi kuhusu mwenendo wa mkewe. Pengine kuna jambo alilisikia, alikuwa akitumikia hofu, akimtilia hofu mwenyewe kutokana na kuishi mbali na mkewe. Siku zilivyozidi kukatika, Musa akaingia na wazo la kuja Dar es Salaam kumjulia hali mkewe, ambako alimpigia simu mwandani wake na kumwambia nia yake hiyo. Mwishoni mwa wiki iliyopita alimpigia simu mkewe na kumwambia kuwa atakuja Dar es Salaam Jumanne, lakini cha ajabu ikafika Jumatatu. Chanzo hicho kilisema akafika Jumatatu, yani tofauti na kufika Jumanne, akawahi kufika siku ya Jumatatu. Baada ya kutua Dar es Salaam, alimshtukiza mkewe na kumpigia simu na kumwambia alikuwa amefika, na hivyo alimtaka aende kwenye guest iitwayo Westland iliyopo Yombo Buza jijini Dar es Salaam wakalale. Kwa kuwa huyo alikuwa ni mumewe, hivyo Claudia hakuwa na cha kupinga, alikwenda na kuwa mumewe usiku mzima, huku madai ya mumewe kumtuhumu mkewe kuwa anamsaliti hivyo. Mhudumu mmoja wa gesti hiyo aliambia Raylisha Online kuwa siri ya kuwa Jumanne majira ya saa 5 asubuhi walisikia vurugu chumbani alipokuwa amelala Claudia na mumewe. Walipojaribu kuingia ndani walishindwa kutokana na mlango kuwa umefungwa. Ananukuliwa akisema hivi: tulipoona hali inatisha ikabidi tupige simu polisi. Walipofika wakavunja mlango, walipoingia wakamkamata Claudia ameshapoteza fahamu na mumewe akitapatapa pembeni yake huku akiwa amejichoma bisibisi tumboni na pembeni yake kukiwa na nyundo na kisu. Mdogo wake marehemu anasimulia hivi. Akiongea na Raylisha Online, mdogo wake na marehemu amejitambulisha kwa jina la Jacqueline David. Alisema dada alipotoka Tunduma na kuja Dar es Salaam kujaribu tena maisha, Kwa kuwa hakuwa na chumba, hivyo nilikuwa nikiishi naye kwangu mpaka siku inayoitwa aliitwa na mumewe, kumbe alikuwa akienda kuuawa. Mumewe alinipigia simu na kuniambia, shemeji, nitakuja Dar es Salaam Jumanne, lakini ghafla alishtukiza Jumatatu. Dara alipopigiwa simu na kuitwa alisita sana kwenda na akaniambia hataki kwenda kwa kuwa mumewe amebadilika, amekuwa na tabia za kumpiga mara kwa mara kutokana na masuala ya wivu. Alienda kwa shemeji akiwa shingo upande, lakini alipofika niliongea naye kwenda kwenye simu na kisha tukachati, lakini yaliyotokea asubuhi yake ndiyo hayo yaliyotokea. Sasa sijui kilitokea nini wakiwa hapo gesti. Alianza kwa kusema hivyo dada Jacqueline ambaye ni mdogo wake na marehemu. Mwisho wa taarifa hii, mimi naitwa Kevin Novati. Endelea kusubscribe channel yetu ya Relisha Online, lakini kumbuka pia wivu wa mapenzi umeendelea kuchukua nafasi kwa maeneo mbalimbali, sio mke na mume tu, hata wapenzi ambao wako kwenye mahusiano, ikimaanisha kwamba wachumba ambao kwenye mahusiano, lakini pia mabinti wadogo na vijana hawa ambao bado masomoni, hasa hasa wana vyuo. Lakini tuwe makini sana kuhusiana na haya, kwa sababu wakati mwingine ni yana madhara makubwa kwetu, kutokana mpaka kufikia huko kuweza kufanya mauaji ya mmoja kati ya wanafamilia ambao binafsi, hata kama ni hali ya maisha, lakini wivu huu wa maisha husababishwa na kutoaminiana. Tuaminiane na amini tutafika mbali.